Kwa hii njia ya pili tunaenda kuongelea hapa. Okay. Ehe. Kwa tukiendelea hapa, hii ni njia, ndio njia nzuri. Kwa mfano catalog sales, hii ni njia ambayo inatumika kama na makampuni makubwa kama vile Alibaba wanatumia njia hii ya catalog sales. Kama ushawahi kukutana na matangazo yale ya Alibaba ambayo na slide pembeni kuna picha mbalimbali za bidhaa zao. AliExpress vile vile wanatumia, Amazon wanatumia njia hii ya catalog sales. Kwa hiyo hata wewe kama una e-commerce website unaweza kutumia njia hii ya catalog sales, lakini kwa wewe ambaye hauna website basi tumia Traffics, kwa sababu Traffics, kutumia Traffics tuenda, kwa mfano tukifungua hapa Traffics tuenda kupanga budget, utapanga ulipe kwa kiasi gani, pesa unayotaka kulipa, utaweza kupanga ulipe kwa CPC, yani pay per click. Hii tunaita pay per click. Kwa mfano hapo utachagua website destination, kwa mfano utachagua website, application, messenger or WhatsApp. Kwa kama una website unaweza ukaweka website, lakini vile vile unaweza ukatumia website na ukaweka link ya WhatsApp ambapo watu watakuja kwenye WhatsApp yako, lakini vile vile unaweza kuunganisha WhatsApp yako moja kwa moja, watu wa click link waje katika WhatsApp yako. Hapa ni sehemu ya audience ambapo utatengeneza kundi lako la watu ambalo unataka waone tangazo hilo. Kwa utatengeneza kwa hapa chini utaona kuna detailed targeting, kwamba unatengeneza targeting ambayo ina details mbalimbali. Kwa mfano hapa wamekupa, tukisema to edit, wamekupa tukisema close hapa wamekupa demographics, interest na behavior. Kwa unaweza kuchagua watu kulingana na interest, demographics na behavior. Kwa tukifungua behavior unaweza kuona labda mobile device users, mobile device user, device use times, kuna more categories, kuna politics, kuna purchase behavior. Hizi ni tabia mbalimbali za watu ambao wanaingia katika mitandao hii ya Instagram pamoja na Facebook. Na uzuri wa huku utaweza kutengeneza kampeni hata kama hujaposti picha katika mitandao hiyo ya Instagram wala Facebook. Kwa mfano hapa chini kuna sehemu cost optional, cost control, average cost per link click, na hapa utaona kuna vitu vitatu, kuna daily unique reach, kuna impression, kuna like clicks, link clicks na kuna link page views. Kwa hiyo unataka ulipe kwa automation ads, unataka ulipe kwa nini? Unaweza ukalipa kwa mtu anaye click link, na ukalipa kwa mtu ambaye ana view page na vitu vingine. Kwa hapa ndio huwa kuna setup za maana, unatakiwa kujifunza namna gani ya kuseti matangazo haya ili kuweza kupata watu husika unaowataka wewe. Kwa hii ndio njia ya kutengeneza kampeni, na tukiona tukisema continue hapa, tukaja huku utaweza kutengeneza kampeni hata kama hujaposti picha katika Instagram wala Facebook. Mfano kama hapa kuna carousel, kuna single image, kuna collection na vitu vingine. Hapo unaweza kuchagua picha yako unayotaka, utachagua picha ambayo unataka iwepo huko, utaupload picha huku huku, utachagua, utaandika maneno huku huku, utaweka link ya website yako, na utaseti event, na huku utakuja kuweka URL parameter, app events, setup kibao ziko huku. Kwa kutumia njia hii utaweza kulipa tunaita pay per click CPC, kwamba utalipa kulingana na watu waliobonyeza tangazo lako. Kwa guys, hivyo ndipo jinsi gani campaign inavyofanya kazi. Kwa kama unahitaji kujifunza zaidi jinsi gani ya kutengeneza campaign kuanzia mwanzo hadi mwisho, video ziko tayari. Hakikisha unawasiliana na mimi niweze kukupa utaratibu wa kupata hizo videos. Nipigie simu au tuma ujumbe WhatsApp kwa namba 0622241080. Hakikisha unawasiliana na sisi tukufundishe njia hii ya kutengeneza sponsored ili kuwalenga wateja husika au kupata wateja wengi zaidi na kuongeza mauzo katika biashara yako. Shukrani sana. Tukutane katika sehemu nyingine.